Kibarazani tukitafuna maboga, nimekipanda uwani kibustani cha uyoga, tukishiba biriani bebi tule mboga, nikikosa nikamate wewe, mahakama ya nini? Nikikosa ni hukumu ya mboga, sasa polisi wani.
E bwana, nyimbo inakwenda kwa jina la Yalah Yalah kutoka kwake Mbosso Khan Mshedede, na ni nyimbo ambayo inapatikana kwenye albamu yake ya Definition of Love. Ameanza na video hii hapa, video iko vizuri sana, imekaa kijanja, mafundi mengi kama tunavyomjua tena Mbosso kama kawaida yake kuweza kuweka vitu vya Kihindi bara fulani hivi, mapenzi kama yote. Bwana, video iko vizuri, lakini kama kawaida yangu ZARO Media nimebaini Mbosso amefanya makosa fulani hivi kwenye video na ameendelea kufanya makosa kama kawaida yake. Sasa nitakuonyesha hayo makosa ambayo ameyarudia pia kwenye video hii hapo. Nataka kujua makosa gani, basi usiondoke ZARO Media, nitakujuza. E bwana, ukitizama vizuri ile video kuna kipengele hapa Mbosso anaonekana anaendelea na kazi zake za shambani. Yeye amekuwa ni shamba boy na mtoto wa kifalme anamtembelea kule kule shambani. Sasa Mbosso anaacha kazi yake ya kuweza kufanya hapo shambani, sijui alikuwa anavuna. Ukitizama hicho hapo mkononi amebeba kitu kama sio embe au limao, yani kuonesha kwamba wanaendelea na shughuli zao za kazi za shambani hapo, lakini kuna kitu kama wanakivuna hivyo wanaweka kwenye makapu. Sasa nikajaribu kuzumu hilo tunda ni ama katikati ya haya matunda mawili kama ni embe au limao, lakini nikapata shida kidogo, kwa sababu nikiangalia mazingira ya shambani kwake sioni mimea ambayo inafanana kati ya limao au embe, kwa sababu mimea ni midogo sana. Sasa hilo tunda nikapata mashaka, je, Mbosso amewezaje kutumia ili embe kwenye shamba ambalo halina maembe? Yani anavuna maembe kwenye mimea midogo kama hii hapa, kweli inawezekana jamani? Basi tufanye ni ndimu. Kuna mdimu gani ni mdogo kama hivyo? Kwa hiyo hapa nahisi madirector hapa hawakukaa sawa, kwa sababu tunda analovuna ni tofauti kabisa na shamba lilivyo jamani. Kama ni mwembe, kama ni mdimu, hakuna mdimu mdogo au mwembe mdogo kama haya hapo alotuonesha Mbosso Khan. Na hilo hapo ni embe bila shaka, lakini hajaonesha uhalisia kwa sababu ametudanganya Mbosso hapa. Shamba haliendani kabisa na kitu ambacho wanavuna na ni makapu makubwa sana. Sasa sijajua maembe wanatoa wapi. Mbosso hapa ametudanganya bana. Kitu cha pili ambacho Mbosso ametudanganya, wale walinzi wa Kiarabu, falme za Kiarabu ambazo zinalinda wale watumwa, kuna mlinzi mmoja amebeba gobole kubwa sana. Sasa ukitizama vizuri ukalizumu vizuri hilo gobole, bwana Mbosso ametudanganya kweli kweli, kwa sababu bwana lile sio gobole bwana, ile ni mbao imechongwa afu imepakwa rangi, kwa sababu ukitizama bunduki halisi kabisa za walinzi za mithili aliyoonyesha ile Mbosso ni chuma kama hicho hapo umekiona eh? Lakini ukirudi kwa Mbosso ukatizama vizuri yule mlinzi, Mbosso ametuona sisi ni watoto wadogo bana, ametuwekea gobole, sio gobole, ameweka mbao alafu ameipaka rangi. Mbosso, kwa nini unatudanganya watu wazima? E bwana, video iko vizuri, lakini kuna baadhi ya parti ambazo madirector sijajua wameshindwa kuwazima wapi katika mamlaka ya maliasili ambako wanafanya taratibu za kuweza kuwazima silaha kama hizi hapa, wameamua kuchukua tu kuchonga mbao. Sasa hii haipendezi kwa sababu Mbosso Khan ni kampuni kubwa, Mbosso Khan anafanya kazi WCB, ni watu wazito, inabidi waweze kujiongeza na kuweza kufanya branding ya vitu vikubwa kama hizi hapa. Bwana, mimi sikosoi kwenye mbaya, lakini naeleza tu ili madirector waweze kuwa makini kufanya kazi zao na kuweza kusababisha kazi ziweze kuuzika kiduniani kabisa kwenye Spotify, Amazon na kuweza kuingia katika soko la ushindani huko nchi za Ulaya kabisa. Bwana, hata video vixen alotumika pale, shout out nyingi sana kwa Mbosso, ni video vixen ambaye ametulia na tabasamu la kutosha, rangi yake inaita, lakini pia video vixen alikuwa na uwezo mkubwa wa kutupia madini. Bwana, mimi hapa leo na kukosoa naishia hapa. Lakini Mbosso Khan amefanya kitu kizuri. Bwana, kama mgeni katika channel hapa, basi usibonyeza alama nyekundu chini ya video kwa subscribe, kwa alama kengele utabonyeza pia, utakuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kupata updates na info na taarifa zote ambazo tutapia tu upload hapa hapa ZARO Media. The Sozola Patenda mdan.